Kwa maelezo yaliyokuwepo hapo, wanadai kwamba mafuriko yalianza kuanzia saa 11:30. Kwa ujumla ndio barabara kuu inayoenda Kigoma kwa upande huu, ukivuka upande wa pili huu. Wameshindwa kufanya kazi zao kutokana na maji kufurika kwenye daraja, kwa sababu kuna wengine wanatoka ng'ambo ile kule wanategemea kuja kufanya kazi huku Mpanda Hoteli na sehemu nyingine zote. Kwa hiyo lakini sio wa Mpanda Hoteli, sio nani wa Misunkumilo tu, ila wapo vile vile wa Mpanda Hoteli na sehemu nyingine wanategemea kuvuka kwenda kwenye mashamba yao ambayo yako katika maeneo yetu ya kata ya Misunkumilo na sehemu nyingine. Nyumba ni kweli zimezama, lakini kwa utafiti tuliofanya ambapo mwenyekiti aliwahi kupita kwenye maeneo haya, wanadai kwamba hakuna mtu yote aliyodhurika, japokuwa kuna vyombo ambavyo vimesombwa, vyakula vimesombwa. Kwa hiyo athari ni kubwa kidogo.
Mimi nimepigiwa simu alfajiri saa 11. Ilikuwa bado ni saa 10 ila ilikuwa inaelekea saa 11 na abiria wanakaa hapo Mpanda Gerozi. Kiukweli nimewasha bajaji pale nyumbani, nilivyofika ama eneo nilichokikuta ni sintofahamu. Nikiangalia mto ulivyokuwa umejaa. Hapa niliwakuta askari wa zimamoto wawili, akiwepo huyo hapo askari na wale pale na yule pale mmoja. Kiukweli walinistopisha wakasema, kijana, hapa huwezi ukaendelea na safari. Kiukweli mimi mwenyewe hapa nilivyoona nilishindwa kabisa.
Kiwa hapa kiukweli sijawahi kushuhudia kitu kama hiki, na zaidi nachukulia miaka 10 iliyopita kabla ya barabara hii kupanuliwa au kujengwa kwa daraja hili, maana kulikuwa dogo, lakini bado haikutokea mafuriko kama haya. Kwa hiyo kiukweli mimi nashangaa, ni kitu ambacho nashindwa kuelewa hata mimi kwamba ni saa 11 hizi nyumba zinazoonekana maji hapo nusu zilikuwa ndani ya nyumba, zilikuwa ndani ya maji na ilikuwa inaonekana bati. Mimi nafikiri ni ifike tu mahala wananchi wakubali kuyahama maeneo hayo, kwa sababu tayari ni maeneo hatari na hatuwezi tukaelewa kitachoendelea. Kwa hiyo kama kiongozi wa mila ninawashauri wananchi walioko maeneo haya waweze kutoka mara moja na waache kwanza maji yapite, na ili lisiwe ombi, serikali ingilie kati kuwaondoa wananchi hao mpaka pale kiangazi itakapofika.
Lakini kutokana na maji tumejikuta tunastopishwa katika safari zetu. Tunaangalia utaratibu wa kuweza kuvuka hapa.
Naitwa Agnes Faustin Kusongwa, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Mpanda Hoteli. Kwa kweli maji haya yameathiri wananchi wetu kwa kweli kwa kina kikubwa sana, kwa sababu hatukutegemea. Na tangu tumeishi mji wa Mpanda, katika mto huu wa Mpanda, kwa kweli mafuriko hii tumeiona leo ni ya kwanza kwetu, hatujawahi kuona. Tunaomba wote wananchi wanaoishi kando kando ya maji ya mto huu kwa kweli wahame. Unaweza ukaona kwa siku ya leo maji yameathiri namna hii ukajua kwamba labda wamepona wote, kumbe kuna wengine wamekufa. Kwa kweli tunaomba wahame, watafute mazingira mengine.